Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Baba Levo, B Levo mtaalam.
Yep. Fundi manyumba.
Fundi manyumba bwana, sasa hivi watu wengi wana muona kama mtu fulani ambaye amehaha, amechanganyikiwa, yani kwa kifupi tunasema hivyo.
Ana muhaho. Yep.
Jamani, kuna watu ambao wanakuwa wanaulizia pia maana ya muhaho.
Nini?
Muhaho maana yake ni mtu kuchanganyikiwa, kupagawa.
Yani kupagawa, kuvurugika.
Wakisema Harmonize amehaha, maanake Harmonize kavurugika, Harmonize kapagawa, Harmonize kachanganyikiwa.
Yani ile kichwa cha habari apata muhaho, yani avurugika, achanganyikiwa.
Avurugika, achanganyikiwa.
Okay.
Kwa hiyo sasa Baba Levo kitu ambacho yeye anakuwa anakifanya sasa hivi ni kuaminisha watu kwamba yeye vile watu ambavyo wanamfikiria kwamba ni mtu fulani ambaye amechanganyikiwa, amepagawa.
Yeah.
Kwa sababu Harmonize anataka kumchukulia sheria.
Okay.
Baba Levo yeye anasema kwamba mimi ndo nataka hii kesi isishie polisi.
Yende
Mimi nataka Harmonize tufikishane wapi?
mbele.
Mbele. Na tukishafika mbele nina uhakika naenda kumshinda kesi kwa sababu sina video wala picha niliyoisambaza.
Okay. Okay. Yep.
Lakini vile vile nikishamshinda kesi anatakiwa anilipe bilioni 6 kwa kunivurugia jina langu, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimeaminika na makampuni tofauti tofauti ambayo nimefunga nao mkataba.
Mbona makampuni. Sawa sawa.
Kwa hiyo wanapoharibu image yangu kwamba nimemsambazia video ambazo si za maadili, watu wananiona kama mimi ni sina akili. Kwa maana yake anatakiwa nilipe faini kwanza ya kunipotezea muda, pia kuniharibia image yangu.
Kweli. Sawa sawa.
Unaona? Sasa Baba Levo bwana sasa hivi amekuja kupost hapa picha kwenye akaunti yake Instagram akiwa Wasafi TV kwenye kazi yake.
Okay.
Anakuja na kuandika kwamba Mwenyezi Mungu, wewe nijalie pumzi tu inatosha. Kuhusu maadui wewe niachie mwenyewe, nitamalizana nao na wamudu.
Kwa manake yani anachokiomba ni pumzi.
Hivi si wazazi wote wanasemaga kwamba Mungu pambana na maadui zangu maana mwenyewe siwe.
Siwawezi.
Lakini huyu yeye anasema Mungu wewe Mungu, mimi maadui niachie mwenyewe.
Lakini yeye Baba Levo nijalie tu pumzi.
Wewe nijalie tu niishi.
Yaani ile pumzi tu kila siku niwepo, niwe hai, niwe mzima, lakini swala la maadui niachie mimi mwenyewe, tapambana nao. Sasa kuna maadui wengine ambao wanakuja hujui wanatokea wapi, hujui nguvu za giza, mtu anakuja umuone, labda nawe kidogo mtaalamu.
Wanakuja kinguvu, nguvu za giza.
Akija hivi usiku anakuja hata anakuandama usiku, nawe unamwasema wewe tulia, wewe ni adui yangu nakufahamu. Tulia, kaa pembeni. Labda ndio na wewe unajua
Sasa kina Mwijaku anasema sisi mimi mbona mimi nakutanaga na wasanii wengi sana angani.
wanapaa.
Usiku nikiwa napana mimi na
Watu wa Kigoma wanakuta wanatembea na kadogo, kina Baba Levo, kina Mwijaku, wanakuta dawa zote, kila mtu anajivunia.
Wameaga nyumbani.
Wameaga nyumbani, wakaagwa na migibuka. Nendeni mkafanye kazi Dar es Salaam. Hatari sana.
Kwa wanaishi bila wasiwasi.
Kwa Baba Levo anakuambia maadui wake wote ambao wanaona kama hao ni maadui wanataka kunikwamisha, watakuja wataishia njiani. Wataishia njiani kwangu. Mungu tunipe pumzi, alafu mimi napambana nao mwenyewe, niachie na wamudu.
Na wamudu.
Kwa hiyo labda tu hao kina Harmonize tu ndo anahisi ni watakuja wa aina hiyo. Watakuja wengine ambao hawaonekani kabisa. Wake wao si kila adui unafikiri lazima watajionyesha. Wengine hawakuja kwa njia tofauti tofauti.
Au mwingine anaanza kwa kujionyesha alafu baadaye anakuja kimuujiza, anapotea.
Anakuja sasa alafu anaanza kukupeleka sasa. Lakini hapo yeye kishaomba upumzi. Acha tuone itaishia wapi.
Huyu hapa akaja akasema kwamba jambazi mmoja huko Hong Kong aliyeitwa Chang Tiz Hang. Chang Tiz Hang alimteka nyara mtoto wa tajiri mkubwa wa Asia. Na wake mtoto wa tajiri mkubwa wa Asia Li Ka-shing na kumtapeli tajiri huyo dola za Kimarekani milioni 130. Anasema baadaye jambazi Chang Tiz Hang alimpigia simu tajiri huyo ambaye anajulikana kwa jina la Asia Linkang kumwomba ushauri wa jinsi ya kuwekeza hizo pesa.
Au jamaa alikuwa vizuri sana. Alikuwa vizuri sana. Kwamba sasa akapewa pesa, alafu mtoto akamrudisha, Alafu kilichofuata zile pesa zikawa ni nyingi sasa, akasema sasa nazitumiaje sasa?
Kwamba alimteka mtoto alafu akampigia tajiri huyo na kumwambia
Labda nimwambie mwamba nisaidie jinsi ya kutumia hizi pesa. Oh, kwa hiyo sasa hizi hela mimi nifanye nifungue mradi gani?
Naziwekezaje?
Nifungue mradi gani labda? Yuko vizuri sana, yuko vizuri.
Wewe sawa kwamba wakutafute wewe kwa lipi hao maadui, au wewe ndo na kimbelembele kubwa jinga. Kwa sababu kwamba hilo lipua sasa. Kwa sababu kwamba Baba Levo anapata muhaho. Kwa sababu kwamba uadui unatengeneza mwenyewe. Kwa sababu kwamba unawamudu wapi wewe Baba Levo. Kwa sababu kwamba na kwamba ila natamani na wewe. Kwa sababu kwamba kumbe una hela, kelele za bure tu, pumbavu wewe. Ati kumbe una hela, kelele za bure tu.
Baba Levo ana hela. Yuko vizuri mbona?
Umgasa kwamba kweli kabisa kwamba domo lake ambalo halijui kubalance shobo ndio adui yake mkubwa. Anasema kwamba livishe tu nguo ya ndani ila domo lake. Yaani yeye hata kwamba hakutakiwa kuongea chochote wala kumtukana Konde Boy kwa sababu ugomvi ulikuwa haumuhusu. Angeacha Vanny Boy aliyerusha zile picha na zile klipu baada ya kuona zile klipu kwamba angeangalia tu kama sisi na kupita bila kuongea chochote. Anasema haya sasa Basata kwamba Basata wameshamuita. Anasema kwamba sikayatafuta mwenyewe kwa kihelele chake, sijui cha kutaka kiki au sijui cha kumfurahisha anayemfanyia anayemsafishia kwamba au kumfurahisha anayemsafishia. Jamani, akaweka hapa tusi kidogo. Anasema kwamba usiote nyasi. Anasema kwa kweli jamani, hapo Harmonize hana makosa. Ana makosa gani? Kamchokoza mwenyewe Baba Levo. Kuna sehemu Baba Levo katajwa kwenye zile klipu zaidi ya washa taa. Anasema siku hizi klipu kwamba siku hizi Baba Levo jina lake washa taa hadi apaniki na kutunga manyimbo yasiyo na maadili na maneno ya kashifa kibao tu kwa Konde Boy. Halafu Harmonize mbaya, acheni hizo bwana. Mngeacha Harmonize apambane na Kajala wake, wangemalizana naye mwenyewe, lakini sijaona sababu ya watu wengine kuingilia. Yani harusi ya mwingine unataka biharusi kwamba unataka biharusi umvishe pete wewe, ni upuuzi wa kiwango cha rami.
Baba Levo anashauriwa
Baba Levo hapa anashauriwa bwana kwamba kesi ilikuwa sio yake
wala kuhusika kwa chochote, Ilikuwa anatakiwa atulie kwa sababu alikuwa ni live.
wala kuhusika kwa chochote. Huyu ameandika vizuri, kuna katikati humu kaandika tu matusi matusi kidogo, lakini tunajitahidi kuyakwepa ili tusichafue pia hali ya hewa mitandaoni kwamba bwana Together wanaongea matusi huko.
Kweli. Hali ya hewa. Kabisa. Sio inabidi tu, kwa sababu tusi alitumwi, inaonekana 2GETHER ndo wameandika hayo.
Yeah, bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.